Pamoja na kufanya vizuri katika zoezi la uandikishaji wa wanafunzi wanaojiunga darasa la kwanza mwaka 2020 hadi kufikia wanafunzi 225, shule ya msingi BOMBAMBILI iliyopo katika kata ya BOMBAMBILI, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma inakabiliwa na changamoto ya vyumba vya madarasa, hali ambayo inasababisha wanafunzi kusoma kwa awamu. Hayo yamesemwa na kaimu mwalimu mkuu wa shule ya msingi BOMBAMBILI wakati wa ziara ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Songea mjini kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa elimu bure. Mwalimu Credo Ndunguru ni kaimu mwalimu mkuu shule ya msingi BOMBAMBILI, anasema kwa sasa wazazi wengi wamekuwa na mwamko mkubwa wa kupeleka watoto shuleni, lakini changamoto kubwa inayokabili shule yake ni vyumba vya madarasa.
Leo ninavyokuambia tuna watoto waliojiandikisha darasa la kwanza 228. Unaona? Kwa hiyo yote ni kwa sababu ya mpango mzima wa serikali kwamba elimu sasa inatolewa bure. Lakini miaka ya nyuma, miaka tarehe kama za leo unaweza kukuta watoto 80, 70, lakini sasa tumevuka malengo. Kwa kweli mazingira hayaruhusu sana. Ndio maana tunaomba serikali na wadau mbalimbali wa elimu watusaidie kwa sababu tuna changamoto ya madarasa. Shule yetu hii ni shule katika shule za manispaa, hii ni shift kwa sababu ya wingi wa wanafunzi. Sasa jumla ya wanafunzi yani shuleni ni zaidi ya 1400 na tunakoelekea 1500. Sasa vyumba vya darasa viko 10, bado ni kuna changamoto. Kwa hiyo hata darasa la kwanza tunajaribu kuangalia, kwa sababu wanaanza tunajaribu kugawa angalau madarasa matatu mazima kabisa yawe kwa ajili yao tu ili kuwaweka waanze, yani wawe katika mwanzo mzuri wa kupata elimu. Lakini madarasa mengine kwa kweli inabidi watoto wabanane na kuweka hiyo shift.
Ili kupunguza mzigo kwa wazazi na kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea imeendelea na zoezi la kugawa madaftari 5 kwa kila mwanafunzi anayeanza darasa la kwanza katika shule hiyo ya msingi BOMBAMBILI. Isa Chiwaneke ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea. Hapa anaeleza kinachoisukuma jumuiya hiyo kuchangia utoaji wa elimu pamoja na kutazama changamoto zake.
Tukasema nasi tutembee kwenye hizi shule. Leo hapa tuko kwenye shule ya tatu. Umeona tumeweza kuwaona wanafunzi 225 na jumla madaftari 1175 tumeweza kutoa, sababu tunaamini wapo wazazi wana uwezo wa kuwapeleka watoto shule, lakini changamoto za madaftari ikawa kidogo tatizo. Sasa sema basi kwa kidogo ambacho tulicho nacho tutoe, lakini kama tulivyosema pale ndani, licha ya kuja kuwatembelea watoto na kuwasalimia na kutoa madaftari, tupite kuona na changamoto ambazo walimu wetu wanakutana nazo, na kwa sababu si ndio wasimamizi wa ilani, tunavyoona zile changamoto tunawakumbusha wenzetu wanaoitekeleza ilani.
Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya wakazi wa kata ya BOMBAMBILI akiwemo diwani wa kata hiyo Golden Sanga wamesema msaada huo una tija kubwa kwa wanafunzi, hasa wakati huu wa msimu wa kilimo ambao wananchi wengi wanyonge wanakabiliwa na majukumu mengi ikiwemo kilimo.
Kwa zoezi ambalo linafanywa na Umoja wa Vijana kukabidhi madaftari matano kwa kila mtoto ambaye ameandikishwa, mimi nalipongeza sana, na kama tukiweza basi tuanze mapema na wazazi wakishajua waone wana wajibu, lakini kimsingi tunaandaa jambo zuri, ni kama tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kutoa elimu bure, lakini pia inawezekana miongoni mwa watoto hawa ukwasi mwingine inawezekana ni daftari, kwa sababu tumetoa elimu bure, mtoto anaweza kama amekuja shuleni hana daftari hata moja, lakini kwa kupitia zoezi hili ni kama tumetibu. Kwa hiyo watoto wote tuna hakika sasa watakuwa na madaftari ya kuanzia kufanya kazi.
Kwani mtaa wetu wa Merikebu tuna watoto wengi sana ambao yani wazazi wao maisha yao ni magumu. Kwa msaada wa leo tunawashukuru. Nina ombi moja kwa wazazi wengine au watu wote wenye uwezo wa kuja kutusaidia katika mtaa wetu wa Merikebu kwa jinsi yoyote kielimu, tunaomba waje watusaidie.
Mwenyekiti wa mtaa, mwenye shule, hata huyu ambaye hakusoma.
Kama mwenyekiti wa mtaa Merikebu ambapo shule ya BOMBAMBILI tunaishughulikia kiserikali, kwanza tupongeze jumuiya ya vijana wilaya ya Songea kwa msaada ambao wametupa katika watoto wetu wa BOMBAMBILI.
Darasa la kwanza.
Tunashukuru sana kama serikali.
Unafikiri utakuwa na mchango gani wa msaada kwa vijana wanaoanza darasa la kwanza?
Katika mahitaji ya muhimu ya mwanafunzi mojawapo ni daftari, penseli na vitu vingine.
Kwa unapomsaidia mwanafunzi daftari, tunaamini katika mtaa wetu wa Merikebu sio wazazi wote wana kipato sawa, wengine wanashindwa kununua madaftari. Kwa hiyo kwa mchango kwa kumpa mwanafunzi daftari, maanake faida mojawapo, maanake itahakikisha darasa la kwanza wote walioandikishwa wanaandika.
Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Ruvuma TV Online. Mimi naitwa Shekhani Mzaina. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako hapo chini.